Baba, hivi nimesikia nilivyokuwa shuleni leo, nimesikia watu wakiwa wanaongelea ongelea uchaguzi, sijui nini na nini.
Aha. Aha. Ah.
Kwa hivi mwaka huu kutakuwa kuna uchaguzi?
Mwaka huu kuna uchaguzi tarehe 25 mwezi wa 10, na huu ndio uchaguzi ambao unampata rais wa nchi hii na wabunge na madiwani.
Aha. Ndio maana nikasikia kuna marais wengi wengi wanataka wagombee. Hivi wakigombea leo utamchagua nani?
Hilo swali la kizushi hilo. Wewe unataka nimchague nani?
Ah, wewe mimi sijui. Wewe si ndio unataka umchague, mchague, mimi sijui, chagua yote yule.
Ah, rais wa sasa ni nani?
Magufuli.
Eh?
Magufuli.
Ndio huyo huyo wa kuchagua. Na sasa unataka nimchague nani?
Amekufanyia nini mpaka unataka umchague?
Yaani tatizo wewe unakula bure, unalala bure na hujui kilichoko huko barabarani. Hata mimi shughuli, yani hapa ugali mnakula au hapa mnaokula hapa, bila Magufuli sipati ugali.
Bila Magufuli upate ugali?
Hey.
Kwani Magufuli ndio anatuletea ugali? Si ndio unakujaga na ugali hapo, unakujaga na unga.
Nisikize vizuri. Mimi baba yako nashughulika na umachinga, si ndio?
Ndio.
Kipindi cha wewe bado mdogo, kipindi cha zamani ilikuwa wamachinga huko tunafukuzwa na migambo hapa mjini Mbeya hapa. Ukienda mjini hapa, machinga wanafukuzwa na migambo, akina mama. Akina mama wanaobeba machungwa hawa wanafukuzwa na migambo, machungwa wananyang'anywa.
Wanapeleka?
Wana migambo wanatuweka kwenye gari, wanaenda kula na watoto wao.
Hii.
Kwa migambo akageuka majambazi. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Wanaenda kwa mama ntilie, si wanapika wali wale, wanapika na vyakula.
Eh.
Basi hawa nania wa migambo wanaenda kunyang'anya masufuria ya wali. Wanaweka kwenye gari, wanaondoka navyo.
Hii.
Kwa hiyo ilikuwa hakuna amani. Umenisikia vizuri? Hakukuwa na amani.
Sasa baba, ulikuwa unafanya nini kipindi kile?
Yaani unapouza, yani unatandika, unauza viatu pale, unaweka turubai hivi. Unaweka turubai ili ukiona migambo tu unakusanya turubai lako, unaanza kufanya nini?
Unakimbia.
Kukimbia. Tuliishi kama watumwa katika nchi yetu. Umeelewa eh? Yaani tuliishi kama watumwa. Yaani unafanya biashara huna amani. Yaani huna amani kabisa unafanya biashara. Kwa hiyo kila unapofanya biashara unaangalia macho kulia kushoto mbele, kulia kushoto mbele. Yaani ndiyo yalikuwa maisha kipindi hicho. Umeelewa eh? Lakini Mungu sio Athumani binti yangu, Mungu sio Athumani huyu Mungu. Unajua kilichotokea? Ukaja uchaguzi huu uliopita, wewe ulikuwa akili yako bado ndogo. Yaani unajua Mungu Bwana anajua sana kuangalia watu wake. Akamleta Magufuli huyu. Huyu Magufuli amekulia katika maisha ya shida.
Hii.
Hey, alikuwa anatembea kilomita nyingi anaenda shuleni.
Kwa miguu.
Hey.
Mama, magari hayakuwepo?
Sasa
Magari.
kipindi hicho magari hayakuwa kama enzi hizi. Unanielewa? Sisi tulipokuwa wadogo zamani ulimwengu ulikuwa mgumu, sio kama huu. Gari unaliona mara moja kwa siku.
He.
Kwa huyu Magufuli huyu aliishi katika maisha ya shida. Na ndio maana alipopata kiti cha urais, alipogombea urais akapata urais. Huyu Magufuli. Kuna wengine wakishapata kile kiti wanawasahau maskini.
Eh.
Wanaanza kukumbatia matajiri.
Ho.
Wanaanza kufanya urafiki na matajiri. Lakini Magufuli huyu alipokaa kwenye kile kiti, kumbuka rais, hela zote za nchi ziko chini yake.
Eh.
Polisi wote chini yake. Wanajeshi wote chini yake. Huyu rais wa nchi.
Magu.
Magufuli pamoja na wanajeshi kumzunguka, pamoja na polisi kumzunguka, na pesa yote na dhahabu kumzunguka, lakini bado aliwakumbuka wamachinga, aliwakumbuka masikini.
Eh. Ha.
Hey, aliwakumbuka masikini huyu. Naona message hizi hapa. Alikuja akawakumbuka masikini. Usiangalie message za babako. Alikuja akawakumbuka masikini. Akasema hawa mimi nilikuwa maskini kama wale wanaotembeza machungwa, kama wale wanaotembea kwa miguu, wanahangaikia pesa, wanatandika vitu chini. Huyu Magufuli Alipofika pale akatoa tamko. Akasema naomba msiwasumbue masikini na wanyonge, msiwasumbue hawa machinga hawa. Waacheni wauze, nchi ni ya kwao kama mimi.
Oh.
Waacheni hawa. Tena anasema jamani wa Tanzania tumtegemee Mungu.
Kumbe anamjua Mungu.
Anamjua Mungu vizuri mno. Kwa akasema waacheni hawa machinga, wasisumbuliwe, waacheni. Waacheni. Basi pale pale migambo akakosa kazi.
Aha, kwa hiyo maana yake kipindi kile wagambo walikuwa na kazi ya kukusanya vitu vya watu tu.
Yani yale ndio walikuwa wanaishi, wakikamata chupa za mama ntilie ndio wanaishi na wake zao. Wakikamata machungwa ndio wanaenda kuishi. Usiwezi faini shilingi 50,000. Sasa wewe mtaji wako 6,000, faini 50,000 unaitoa wapi? Ndio maana Mungu akamleta huyu Magufuli huyu. Nikufundishe, wewe si unaenda kanisani?
Ehe.
Basi ukiingia ndani kasome Biblia kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4.
Wagalatia 4:4.
Yani ndipo tuliposhukuru mstari ukatimia. Maana yake unajua kwamba wamachinga mmepata shida na watu wengine na maskini na mama ntilie mmepata shida, sasa nawaletea mtu. Ukisoma hapa katika ujio wa Yesu anasema hata ulipotimia, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Hiyo Galatia 4:4-5. Unajua maana yake nini? Ni kwamba ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamleta Magufuli kwamba machinga mmepata shida, inatosha. Masikini mmepata shida, inatosha. Viongozi wote wanakuwa marafiki wa nani? Wa matajiri. Lakini nawaletea mtu ambaye atakuwa rafiki wa masikini.
Aha.
Na mimi nasema watu wa kipato cha chini wote ambao tulikuwa tukifukuzwa na migambo na kuhangaishwa, yaani wewe ukipiga kama kura yako haiendi kwa Magufuli utakuwa umelaaniwa.
Alafu baba, mimi nataka nikuulize swali. Sasa kama huyu Magufuli amefanya yote hayo aliyoyasema hapa, mbona kuna wengine tena bado wanataka wagombee ili washindane naye, yani kwa nini?
Binadamu, hata Yesu aliponya vipofu, aliponya waliopooza, aliponya na waliona, bado akampigilia msalabani. Yaani wanadamu ni wagumu mno wanadamu kuelewa. Yaani wanadamu, binti yangu, ni wagumu. Yesu yule alikuwa mtu mbaya? Si alikuwa mtu mzuri?
Mzuri.
Aliwafundisha watu habari njema, akawapigania maskini. Wakati wote wenye fedha, watu walioko juu au mafarisayo, watu walioonja madaraka, wanaojua utamu wa kule juu, ndio wanaosumbua mpaka kesho. Huyu mtu wa Mungu anatakiwa kumuombea. Unaelewa?
Magufuli.
Huyu Magufuli anatakiwa kumuombea. Yaani na wewe ungekuwa unapiga kura, ningesema twende, lakini tutaenda kupiga kura na mamako. Au utaki nimpigie kura? Nipigie? Aha, sawa. Asanteni. Yaani hiyo ndio. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mimi naenda kumchagua, nitamchagua Magufuli. Kwa sababu ni mtu mzuri.
Aha.
Anastahili kupewa, yani kuinuliwa. Yaani tumpe miaka mingine 5.
Aha. Haya basi sawa. Mimi nilikuwa tu nataka nikuulize.
Haya. Kwa ndio yani wote kushuka suka hivyo ni umbea tu wote.
Hamna kitu, nilikuwa nataka tu nikuulize utamchagua nani? Umeniambia Magufuli basi.
Mimi nitamchagua Magufuli.
Haya.
Ngoja nisome, mamako ametuma message hapa. Nenda.
Haya basi mimi naenda. Umchaguage sawa? Baba.
Jinga wako wewe. Haya, asante mama.